Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channels. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Hello, good people. Welcome to our show. I'm TNC Kenya.
Hello guys, ni Fehi na karibuni kwenye show.
Welcome to our channel, guys. I'm the Ivano TV.
Show leo nataka tuongelelee mwanamke mwenzenyu, mwanamke msichana ambaye ako na nyama ndogo kama ule msichana mwenye alikufianga kwa hospitali, mwenye alikuwa anajiita Nyaronagi. Nyaronagi kuna wakati nilisema ni mtoto mdogo alipewa mimba, unaona, kumbe hakuwa mtoto, alikuwa mtu mzima na alikuwa amemaliza university. The same way venye huyu mtoto tunataka tuongelelee leo ni msichana anajiita Alicia Kanini. Huyu msichana ni Mkamba na tumepata privilege mzuri kupata mtu kama Fei na The Ivano wakuja hapa waaddress mwenzao, at least mtaweza kuelewa, kwa sababu huyu msichana, ladies and gentlemen, msichana mdogo sana, ni msichana mwenye hata bado matiti zake hazijamaliza kusettle, bado zinamea. Lakini sasa ile kitu inashangaza watu ni kwamba zile vitu anafanya kwa Telegram, zile vitu anafanya kwa Telegram, my friend, kujitumbukiza mkono, hii ngumi yote anaingiza ndani na iko na makucha za kubandikiza mrefu, na anajichokora huko ndani mpaka maji nafanya fanya huko ndani, kuchopa kuchopa kuchopa, ni kama kidimbwi. Imeshtua watu sana, na kuna watu wengi sana hata hapa hawajaifanya vitu kama hizo. Ndio maana tumekuja hapa leo tuongelelee juu huyu msichana, baada ya hizo video kwenda viral, watu walikuwa nadhani labda ni watu walimlikisha, lakini yeye mwenyewe amekuja akaingia live kwa TikTok yake akaongea akasema ya kwamba ni yeye ndio aliandikisha hizo video kimakusudi, ili watu wajue kazi anafanyanga, na yeye zile pesa ako nazo zinampea nguvu ya kuongea, unaona. Na hiyo si kitu inafaa kuwashtua, kwa sababu hizo video wanga anazipost wakati anatengeneza pesa, na akasema vizuri anaingianga kwa zile ma strip chat ni nini, na pia ako pia na ma movie stars zenye na ambao wanga watu wanakujanga wana act movie, unaona. So sio hiyo peke yake, ni nyingi. So thank you so much guys kwa kuweza kukuja. Nataka tuweze kuanza na TNC Kenya. TNC Kenya, sijui kama umeona hizo video.
Yeah, nimeona hizo video. Kitu ya kwanza, yani ni video za kustua. In my mind, yani I'm just thinking this guy, this girl, she must be mentally sick. Lazima akuwe ni mgonjwa cause yani mambo zenye anafanya, yani mi sijaiona mambo kama hayo. I think sasa hii ndio ya mwisho. Huyu msichana, let me tell you guys, kando na hiyo Jackson amesema kurusha mkono hivi, anairusha hivi kwa kuma yote mpaka inafika hapa, alafu anajichokora chokora huko ndani. Kuna hii tena tabia ingine ako nayo, aziniani kwa mkundu, anachukua hizo vidore zake alafu anajisugua nazo huko ndani, of which yani nashindwa anajisugua ya nini, why, ni ya nini? Yani nikiangalia tu hivyo, cause guys, okay, niwaiona hizo video mbaya mbaya, but yani sijaiona kitu kama hiyo, cause nashindwa anafanya hivyo ndio nini? Hmm? Anachukua mpaka hizo, kuna zile dildos, zile nini kubwa sana, anaiweka huko kwa mkundu huko ndani, anaiweka hivi. Na acheni niwaambie, huyu msichana ni mdogo, she is just 21 years. 21 years. Ujue saa hizi 21 years au ni watu wenye wako campus, bado wako kwa mikono ya wazazi wao, but ukiangalia huyu msichana hata anaonekana life yenye huyu msichana anakaa, yani I don't know, sijui ni nani anafaa drive yake, cause huyu msichana lazima ako na pesa. Yeah, so guys, yani ni video za kustua. I don't know guys kama mmeona hizo video. Kama hamjaziona guys, mnajua mahali tunaekanga video chafu chafu, cause we can't put those videos in here. Yani community guidelines za YouTube hawezi kubali tuweke hizo cause ni vitu chafu. Yani we hata we mwenyewe ukiona hapa utashindwa watu kama sisi tunafikiria aje. Na pia mimi nashindwa huyu msichana anafikiria aje kuweka vitu kama hizo kwa mtandao ilhali ako na familia. Na pia kuna watu wengine, like kuna watu wengi sana yani wanastuka na vitu kama hizi, cause hata mi najaribu kushindwa ni nini hii, you know. Yeah, so Ivano.
Fei, tafadhali nataka uongee. At least wewe ni mtu ambaye umekaa kwa hii sanaa ya acting kwa muda mrefu sana.
Ehe.
Najua umeact sana, umeact kama mchawi, umeact kama mtu amekufa mpaka watu wakakuja kwa mazishi yako. Wewe at least ni mtu unaelewa hii mambo ya kuact.
Lakini najua umeona hii video, watu siku hizi wana act na sehemu zao za siri mama. Sijui kama umeona hiyo video na maoni yako pia ni gani? Hebu tafadhali tuelezee.
Yeah, ni Fei Official TV hapa na hii ya Kanini anaitwa aje? Alicia Kanini. Yeah, nishaiona na kulingana na maoni yangu huyu msichana hajaweza kupata mwanaume amebeba vizuri, amdunge vizuri, ndio maana anafanya hizi vituko.
Yeah.
Huyu msichana akipata mwanaume mwenye amebeba vizuri, huyu msichana hatafanya hizo tabia. Acha nikwambie Jackson, juu acha nikwambie, niko na best yangu hapo Mombasa, ashaipatana na Masai. Masai amebeba hiyo kitu kubwa sana, alimdunga hadi wa leo huyo msichana hawezi kubali mwanaume. So huyu msichana kulingana na vitu zenye anafanya, anatakikana apewe mboro vizuri kubwa, si kitu kidogo. Ndio maana anafanya hiyo. Na kando na hiyo, pia ushetani pia inachangia kufanya vitu kama hizo. Siku hizi wasichana hawataki kuchoka kuenda kutafuta kazi, kung'ang'ana kwa YouTube kama sisi. Wasichana wanataka pesa ya bure. Na mliona vile alikuwa na meza ile mboro ya yule kijana. Na ukiangalia kale ni kitu kadogo sana. That's why huyu msichana anajiingiza mkono yote hadi kwa nini? Kwa kuma yake. Ndio maana mimi nawaambia huyu msichana hajapata mboro kubwa. Hiyo ndio anahitaji. Yes.
Yes, thank you so much Faith kwa maoni yako. Yes, Ivano, hey, Madam Lady, karibu sana hapa hivi tuweze kusikia pia maoni yako ni gani. Unaona kaa smart. Welcome, welcome mami. Hebu fanya kutuongelesha. Fanya kutuongelesha.
So guys, sijui, I hope kila mtu ameona hiyo video ya Alicia Kanini kwa sababu ndio iko trending number 1 pale kwa Twitter. Na wacheni niwaambie, yes, ni Mkamba mwenzetu, lakini ni kama huyo dem amekuwa ni kama ako na mental illness. Juu after kusikia video zake zina leak, unajua guys, kuna watu wenye wanatumia hizo video za Alicia Kanini kupata pesa pale kwa Telegram. Sasa wacheni niwape udaku. Yaani ukiangalia hiyo uso ya Alicia Kanini na uangalia ako kariva between kake, my friend, ni kama unailinganisha na ya ng'ombe. Oh my God, unailinganisha na ya ng'ombe. Ni yani, hey, kariva kake, kariva between kake ni kitu inakaa hivi my friend. Nako ni katoto kenye hata akajawahi jifungua. Lakini unajua hata ile siku yenye Alicia Kanini atapata mimba my friend, atakuwa tu anaingiza tu mkono hivi, anaenda anasalimia mtoto wake alafu anatoa mkono. Juu mimi nimejionea maajabu my friend. We hey, wazazi wake wanafikiria aje? Huyu Alicia Kanini hatawahi olewa. Mother in-laws wake watakuwa wanasema nini? Alafu kitu ingine, Alicia Kanini atakuwa anatembelea wapi? Atatembelea wapi? Hata saa hii anatembelea aje? Kwa sababu video zake zote ziko Telegram. Ametredishwa Twitter, ametredishwa sijui Telegram, ametredishwa Instagram, Facebook mzima, hakuna story ingine. Watu wamesahau na story ya mafuriko, wameingia kwa story ya Alicia Kanini. Maajabu ya Musa, hiyo ni ametetemesha dunia mzima. My friend, wewe unacheza na mtu anaingiza mkono kwa kariva between. At the same time anaendelea na kulamba lolo hapa, analamba lolo, analamba lolo aki yi maajabu. Yaani huyo mtoto ametetemesha dunia mzima Jackson. Huyo mtoto ametrend dunia mzima, sio Kenya peke yake. Tunaonanga vituko, lakini hii ya Alicia Kanini my friend, I rest my case. Mtoto ni mdogo, mtoto ni mrembo, mtoto ni mrembo, lakini utafikiria aliingizwa, ni kama alikuwa anaingizwa chupa yi, yani kitu iko elastic, hata yeye asikie uchungu. My friend, wacha nikwambie, ile siku yenye atakuwa anajifungua, hata yeye hatasikia uchungu, utasikia tu kameruka brrr. Hata sikia ile uchungu imeandikwa kwa Bible, juu yeye mwenyewe anaingiza mkono. Oh my God, anaingiza mkono kwa kariba between kake, Na hapa kuna mwanaume mwingine anaendelea tu na kumlamba lolo. Mimi hata nimechanganyikiwa. Jackson, umejionea maajabu. Hey!
Ni uchungu sana guys, ni uchungu sana kama vile ambavyo mmeweza kusikiliza kutoka kwa hawa warembo wetu. Hiyo video inashtua sana, inashtua sana, imefanya mpaka hata nilikuwa na nyege, lakini sasa hizo nyege hata sijui zilienda wapi. Hata leo venye nimezoea kuamka asubuhi kama imesimama, leo sijaona kitu kama hiyo. Yaani balls zimerudi kwa tumbo. So ni uchungu sana kwa sababu nimeogopa sana kwa wale watu ambao tuko na watoto huku nje, watoto wasichana, hatujui kunaelekea wapi, kwa sababu kuna shetani. The reason why mnaona saa hii kuna maafa, mvua inanyesha, watu wanakufa kiholela holela, nchi yetu Mungu amekasirika, ni kwa sababu ya vitu kama hizi. Watoto wadogo, juzi Vivano alituwekea hapa video kwa Telegram, kaona msichana mdogo anaishi na wazazi wake kwa nyumba ya single. Kuna curtain, anabadilishia nguo kwa kitanda ya wazazi wake hapo, na wazazi watoto wao mabradha zake wanapiga piga makelele hapo, lakini bado ametoka kwa bafu, ametoa nguo zote anavaa, na bado ananyongesha tena mwanaume kwa simu. Ametoa nguo zote, amekelea simu pale, anachenchia nyumba, no kelele ya wazazi na nini na watoto wao wako tu hapo kwa curtain tu tunaona. Yani like seriously, ni nini kinaendelea? Ni nini inaendelea? Sasa msichana kama huyu akapata wasichana kama hawa wamshike mkono wamwambie ni aje mami, kuja tukuonyeshe jinsi ya kutengeneza pesa. Kama huyu Manzi ya Kibe alifanyiwangwa, huyu msichana kwa jina Fulufulu TikTok, huyu msichana mwenye ambaye anajitanga bibi ya Mwiti, huyu msichana mwenye alilaruliwangwa passport yake akiwa anapanga safari ya kwenda Dubai, kwenda kukuniwa mafi kwa mdomo apate mali. Sister yake alisikia vibaya akararua hiyo passport ndio ili asisafiri, sababu ya wivu. Juu alikuwa ameambianga huyu sister yake amfundishe jinsi ya kutengeneza pesa, lakini kwa sababu mwanamke yeye anafanya hizo vitu ndio ili aweke maisha mazuri, aweke mama yake maisha mazuri, na huyo sister yake pia alizalishwa mtoto amweke maisha mazuri. Lakini huyu msichana ukiangalia, ladies and gentlemen, yeye aliona ni kama sister yake amemnyima raha, unaona, but hakujua ya kwamba sister yake alikuwa anajaribu kumprotect. Hakuna siku ashaikosa, ashailala njaa, akakuja kwake akamwambia sis, niokolea, akakataa, unaona. Kwa hivyo watoto wa siku hizi, wacha nikuambie ladies and gentlemen, hata wakisoma namna gani, sidhani kama wataifanya kazi. Watoto wengi sasa hivi tunaambiwa ya kwamba wengi hata wanatombesha ma principal kwa ma university ndio ili wapite mtihani, kumaanisha hata wasomi. Kama sasa hivi mliona Miss Kakamega juzi, mliona alitrend kwa mtandao mpaka kanyang'anywa crown yenye alikuwa ameshindanga, kwa sababu my friend, hizo etiquette za hiyo shule hazikubalishi student kufanya maovu kama hiyo, manake anaharibu wengine. Mnanielewa? So kwa wale wasichana ambao mko hapa, ladies and gentlemen, ni lazima mjaribu kusoma ndio ili mtumie masomo yenu kupata nayo utajiri, ama wakati mtaolewa mtumie masomo yenu kupata kazi nzuri ili muweze kuzaa watoto mkiwasaidia na mabwana zenu. Si lazima ujiuze ndio upate, lakini vitu za bwerere, vitu za rahisi rahisi, my friend, ndizo zinafanya wasichana wa siku hizi wanakuwa na tamaa. iPhone, kila mtu anataka kuwa na iPhone. Akiona mtu ametoa video TikTok, wale watu wenye wako na simu za bei kali ndio TikTok zao ni rembo, lakini mtu yote mwenye anatumia ma Oppo, ma Tecno, hizi mamulika mwizi hizi ma Itel, au watu tukiingia TikTok, hata post yao, hata wakipost inanga like mingi, kwa sababu huyo mtu akai mtu, unaona? Ni sababu ya ile simu anatumia. So mimi kama Jackson nitaweza kuwaambia, kuna juzi msichana alikuwa anaitwa Rita Mwaeni mwenye ambaye aliweza kuangamizwa kwa Airbnb hapa hivi, ladies and gentlemen. Aliangamizwa na wazazi wake walisema ya kwamba huyo msichana hafanyangi mambo mbaya. Watu wakasema uongo, alikuwa ameenda kumeet mwanaume mwenye alitoana naye kwa mtandao waende kufanya hii biashara yao ya hookup, lakini walikataa. Baadaye tulikuja tukaonyeshwa yeye mwenyewe akijipeleka mwenyewe kwa kamera, kumbe kuna kamera iliwachukua kwa barabara na huyo mtu. So ni kitu alijipeleka. Wazazi watasema nini? Unaona? Wazazi walikana, lakini sasa hata better, mimi naambianga watu ni better hata mtoto wako aende kwa hiyo lodging auliwe huko kuliko video kama hizi zileak, alafu wewe mzazi uwe unaziona na kwanza majirani ndio wanamaliza. Hata sasa hivi niko na hakika wazazi wao msichana mali wako saa hii labda walikuwa wanajua mtoto wao anafanyanga hizo kazi, lakini hawajaiona kwa macho. So you can imagine majirani ndio wanakuja kuletea video, huyu anatoka mwingine anaingia, huyu anatoka mwingine anaingia, wanakuonyesha. Unashikwa hata paka hata ukienda kwa duka, ni heri hata wasemange mtoto wako alikufia kwa lodging, at least majirani watakuwa na wanakuambia gai mama nani pole pole. Hata ukienda hivi Sasa zile umeshaenda ndio unafanya. Unaona, lakini hii ya mtoto wako anaingiza mkono kwa sehemu za siri, anafanya tabia mbaya. My friend, hiyo unaambiwa tu face to face, my friend, mama nani? Mimi nilidhani unafundisha watoto, kumbe wewe ni mtu ambaye unaishi na watoto tu. Ona sasa umeharibu mtoto. Imagine watu wanakutukana hata kwa kanisa wakutaki. Hata kwa kanisa wakutaki. Hata sadaka yako wataki. Na huyu msichana amekuja kwa TikTok anasema ya kwamba wazazi wake wanajua anafanyanga hivyo na amekuwa akiwatumia pesa. Hizo pesa amekuwa akiwatumia ni juzi tu ndio amejua anafanyanga, lakini ameweka maisha mazuri. Labda wana ng'ombe ya maziwa inatoa 20 liters, anakamua maziwa mingi. Labda amewajengea nyumba mzuri na pesa za private party ya mtoto wao. So guys, ni uchungu sana. Mimi sina mengi. Huyu bana nani, hebu sema kitu at least wa Kenya wa nini?
Yeah, like for me naichukulia ni kama vyenye umesema about the parent, hii ni kitu kama ni curse. Like familia ikiwa pale nyumbani ni kama curse. Majirani wakiona hiyo kitu mpaka watachukia hiyo boma. Guys, I think mnakumbuka ile mambo ya nani ya Chira. It's something related to this. Ukiangalia, cause hii ni mambo yenye yani hata Biblia, yani hata wanyama hawafanyi mambo kama hizi. Hata mnyama mwenyewe hawezi fanya kitu kama hii. So it's like a curse. Sasa wazazi wakiwa pale na majirani wanaona, hata yani hawawezi kutaka kitu ya kuhusikana na hiyo boma, cause hata mtu ukiangalia unaona hiyo ni boma yenye imelaaniwa. Mambo zenye zinafanyika kwa hiyo boma. Guys, sijui kama mnajua, kama kuna kitu mbaya imehappen kwa boma, hata watu wengine wako wanaambia, hata kama kuna msichana unaambiwa usioreke kwa hiyo familia, au ndio wanakuanga wachai, usioreke kwa hiyo familia, au ndio watu they are cursed. Ah? Usioreke kwa hiyo boma, au ni maraya. Ah? Sasa hiyo ni curse imekuja kwa hiyo boma juu ya huu msichana, yani ni aibu kubwa sana. Alafu I fear the courage. Huyu msichana ako na courage kubwa sana, mpaka unamwangalia unasema this girl she must be mentally sick, cause ako na courage kubwa sana mpaka anakuja ana address watu kwa mtandao, anawauliza, ai, mbona mnastuka? It's not a big deal. Yani mnasema hata ni mtu ameni expose, mimi ndio nazieka, Na naeka zingine, I'm earning good money. Watu wanamuuliza good money, pesa ngani? Anamwambia I have enough. I have enough money. So yani it's like a curse. Let me put it like that. Sad. Yeah.
Yes, Fei wetu. Oh, Fei. Hey.
Okay, Jackson, mi nitasema huyu msichana kufanya hivyo mi naona si kupenda kwake, kwa sababu saa zingine nini, ukiwa na watoto na uko ushago huwa wanafanyiwa, saa zingine huwa wanafanyiwa vibaya. Wanaweza onekana watoto wako wako na bidii ya kutafuta, watu wanaona huyu mtoto acha tumregeshe nyuma, ama acha tumtupie nini kashetani fulani ndio afanye hivi. Hautawahi saidika na huyu mtoto, kila saa itakuwa ni aibu. So saa zingine ukiwa mzazi na uko na watoto pale, washughulikie. Ukiona mtoto wako anafanya vitu zenye haziendani na vitu zenye zinashtua dunia kama Kanini, shughulikia watoto wako, kwa sababu hii dunia ni mbaya na hakuna mtu anatakianga mwingine mazuri. Mi nataka tu kuambia wazazi hivyo, ukiwa na watoto washughulikie, hata kama mtu ako na 28 years ako mshughulikie. Inaweza kuwa si kupenda kwake, ni kufanyiwa vibaya ndio asiendelee kimaisha. Yes.
Yeah, so guys, thank you so much for watching unto this far. Kindly subscribe to Jackson 254 TV, subscribe to Faye TV Show, subscribe to TNC Kenya, subscribe to Passive TV, subscribe to the Ivano TV. Guys, let us know what you think about Alicia Kanini at the comment section. Please don't just subscribe. Just subscribe and turn on the notification bell so that each time we upload a new video, you guys, you will be notified. Thank you so much for watching on to this far. Bye-bye for now, guys. We love you so much.
Yes, guys, mubarikiwe sana na mujichunge sana. Okay guys? Okay, bye.